Mimi naitwa Jaji Mstaafu Robert Vincent Makaramba, nilikuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 12, lakini kabla ya hapo nishawahi kuwa kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na vile vile nishawahi kufundisha sheria kitivo cha sheria ambayo sasa hivi inaitwa Shule Kuu ya Sheria, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tulikutana hapa tulisema ni mjadala wa pande mbili kuhusiana na jinsi Tanzania ambavyo inaweza ikachukua hatua ama kusitisha kwa moja kwa moja utoaji wa adhabu ya kifo au kuifuta kabisa adhabu hiyo. Na mjadala huu uliandaliwa kwa pamoja na European Union na vile vile serikali ya Tanzania ilikaribishwa na walimleta mgeni rasmi kwa ajili hiyo. Tumekuwa na mada mbalimbali, lakini ilikuwa ni kama mjadala wa watu kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na wanazuoni na hata kutoka mashirika ya dini wakijadili sehemu tofauti tofauti za jinsi ya kushughulikia hili swala. Tuchukulie tu kwa mfano, Tanzania ni nchi ambayo bado sheria yake inaruhusu adhabu ya kifo itolewe kwa makosa mawili makubwa, makosa ya mauaji ya kukusudia na makosa ya kutaka kupindua, yani uhasi, kupindua nchi. Na katika adhabu hiyo watu wakishahukumiwa ni hatua mbili. Hatua ya kwanza ni mahakama, lakini hatua ya pili ni rais mwenyewe sasa ndio anayetakiwa asaini ile adhabu iweze kutekelezwa. Lakini kama tulivyosikia kwenye mjadala huu, kwa takriban zaidi ya miaka 25 sasa marais wa awamu tofauti tofauti wamekuwa wakisita kusaini ile adhabu. Kwa hiyo watu wengi waliohukumiwa kunyongwa bado wako magerezani. Lakini tushukuru vile vile rais wa awamu ya tano marehemu John Pombe Magufuli daktari alisema kwamba yeye wazi kabisa kwamba hata saini adhabu ya kifo, na alichukua hatua za kutoa msamaha kwa kusitisha kuifanya adhabu ya ama kifungo cha maisha ama kuwaachia kabisa wale ambao walikuwa ni wazee au wagonjwa, na aliachia takriban, alisitisha hiyo adhabu na vile vile akafanya kitu kinaitwa kuirudisha kwa adhabu ya kufungwa maisha kwa zaidi ya watu 200 takriban. Lakini jambo kubwa ambalo tulikuwa tunajadili hapa ni jinsi gani sasa Tanzania itaifanya huu utaratibu ambao hauko kisera au kisheria uweze kutolewa kama sera ya serikali, ikiwa ni mojawapo ya hatua za kuelekea ama kabisa kuifuta hii adhabu kama ilivyo. Na Tanzania kwa utaratibu huu wa kusitisha kuitoa hii adhabu ni miongoni mwa nchi 28 ambazo hazijatoa adhabu ya kifo kwa takriban miaka zaidi ya 20 mpaka sasa hivi. Na kuna nchi nyingi duniani zaidi ya 100 ambazo tayari zimeshaifuta kabisa hii adhabu. Na kwa wenzetu ambao wanatuzunguka wa Afrika Mashariki, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda wameshasitisha, wameshafuta kabisa hiyo adhabu, inatolewa tu kwa makosa yale makubwa sana na katika mazingira ambayo yanastahiki. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumelizungumza na pande mbili wamezungumza, lakini vile vile wale watoa mada walitoa changamoto kwamba tusiangalie tu upande mmoja, tuangalie vile vile na unyeti wa swala lenyewe. Lakini vile vile akatoka mapendekezo kwamba je, hatuoni sasa na wananchi wanapaswa kuhusishwa. Na kama unavyojua katika kuzungumza jambo nyeti kama hili, pande mbili za nchi lazima zihusishwe, kwa sababu upande mmoja tu ambao ni wa rais ndio amekuwa amesita kutoa hiyo adhabu, lakini wananchi wanaweza wakaulizwa kama je, hiyo adhabu inahitajika au ifutwe moja kwa moja. Lakini vile vile watoa mada walibainisha kwamba huko nyuma kilishawahi kutokea utafiti na katika hata tume ya Nyalali ya mwaka 1991 ambayo ilipelekea sisi tukawa na mfumo wa chama kimoja, vyama vingi vya siasa, ilipendekeza vile vile kwamba hii adhabu ya kifo ifutwe, na imekuwa ni msimamo uliokuwepo ambao ulipelekwa serikalini, lakini serikali sasa inapaswa iitoe kama sera ili ieleweke, ili kuondoa wasiwasi ambao upo mpaka sasa hivi, na hususan kuchukulia kwamba Tanzania imeridhia mikataba ya mbalimbali ya haki za binadamu ya kimataifa na hata ya Afrika. Kwa hiyo ni vyema sasa tukalitekeleza hili kwa nguvu moja.
Lea Nkya au ukitaka Dr. Ananilea Nkya, manake nimesoma Andiko langu la uzamifu kwenye masuala ya habari na maendeleo ya taifa. Kwa mtizamo wangu na kama mtetezi wa haki za watu, haki za binadamu, naona kabisa hii adhabu ya kifo haihitaji kuwepo katika nchi yetu kwa sasa. Na sababu zangu kuu ni kwamba, cha kwanza, hii sheria ukiangalia ililetwa wakati wa ukoloni. Na wakati wa ukoloni lengo lake kubwa lilikuwa kwamba kuweza kudhibiti watu ambao wanaweza kufanya labda udokozi kidogo na vitu kama hivyo, ikiendelea. Ndio imekuwepo hata kwenye nchi zingine kitu kama hicho. Lakini hata sasa kwa sababu ni kwa ajili ya mtu, mtu aliyeua kwa makusudi ndio anahukumiwa kwenye hiyo adhabu ya kifo. Lakini kama adhabu maana yake ni kumwezesha mtu aweze kujifunza, mtu ukishamuua atajifunza saa ngapi? Kwa hiyo la kwanza hilo ni kwamba kama adhabu inayotolewa na mahakama ni kumwezesha kumrekebisha mtu ili awe mtu bora zaidi, ukishamuua huyo mtu anaweza akajirekebishia wapi tena akawa mtu mwingine? Hilo ndio swali la kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba adhabu ambayo haimsaidii binadamu kujifunza, kwamba umemuondoa uhai wake, ana muda wa kujifunza, sio adhabu nzuri. Lakini la pili ambalo ni muhimu, kama sisi ni binadamu ambao tunaamini katika Mungu, kwamba mwenye mamlaka ya kuondoa uhai wa mtu ni Mungu mwenyewe. Sidhani kama inafaa mtu, kama mtu ameua na alafu aje mtu mwingine pia akaua mtu mwingine, akamuua mtu, sidhani kama ni jambo la kistaarabu. Lakini sisi kama nchi ambao tumeridhia kwamba kusiwepo na hiyo adhabu ya kifo, badala yake kuwe na adhabu nyingine ambayo itaweza kumfanya mtu ajifunze, na kama alikuwa na roho ya mauaji aachane naye, ndio tunatakiwa tuende huko dunia inakokwenda, kwa sababu maisha ya binadamu na dunia isimami. Dunia imeanza kubadilika sasa. Nchi nyingi tu duniani sasa zimeshaanza kuondoa hizo adhabu za kifo. Sasa Tanzania kama moja ya nchi ya dunia, moja ya nchi za Afrika Mashariki, kwa mfano Rwanda na Burundi wameondoa, si ndio? Moja ya nchi za Afrika, kwa mfano Chad ni nchi ya Afrika na yenyewe imeondoa hizo adhabu za kifo. Tanzania ni kwa nini tusiondoe? Lakini zaidi ukiangalia katika hali ya kawaida katika nchi yetu toka mwaka 94 utekelezaji wa adhabu za kifo haujafanyika kabisa. Kila rais anayeingia madarakani asaini adhabu ya kifo. Maana yake ni kwamba tumekuwa na watu, kwa mfano sasa hivi kuna watu, kwa mwaka jana data zilikuwa zinaonyesha kuna watu 256 ambao walikuwa wanasubiri kunyongwa, si ndio? Na kama mtakumbuka rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kusema kwamba mimi kama rais nikihukumu hao watu wakafa, si nitakuwa nimefanya kosa kubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye atakuwa ameua mtu mmoja. Kwa hiyo kuna hicho kitu cha kufikiria kwamba kwa nini kama binadamu tuchukue nafasi ya Mungu, kwa sababu nafasi ya kuua mtu na kumuumba mtu akawepo ni ya Mungu. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka sana kwa nchi yetu kama Tanzania na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikafikiria kuiondoa hiyo adhabu, ikawepo adhabu zingine ambazo kama mtu anafanya kitendo hicho cha kinyama cha kuua mtu mwingine, ikawa adhabu nyingine ambayo inaweza kumsaidia akawa mtu mwingine akabadilika, kukabaki na ule ubinadamu. Sisi tukabaki kuwa binadamu tu, kazi ya Mungu tusiifanye sisi ya kuua watu.
Mi naitwa Deus Kibamba. Adhabu ya kifo ni adhabu ambayo duniani kote inajadiliwa sana. Wako ambao wanasema mtu akifanya makosa makubwa sana, kwa mfano ya kuua na yeye kwa makusudi, basi aweze kupata adhabu hiyo hiyo kwa dhana ya jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini Umoja wa Mataifa kwa miaka mingi sasa umekuwa ukipendekeza kwamba lengo la kumwadhibu mtu kama ilivyo kwenye sheria sio kumuua, sio kumpoteza. Lengo la kuadhibu ni filosofia yake yenyewe ya adhabu ni kwamba mtu aweze kurekebika, aweze kujirekebisha. Kwa hivyo mataifa ambayo yamekuwa bado yana adhabu ya kifo kwenye Sheria zake yamekuwa yakipewa wosia, yakiaswa kwamba yaweze kuondokana na hiyo adhabu. Sasa kwa sababu jambo la adhabu ya kifo ni jambo kubwa sana, wale wanaopewa adhabu ya kifo kwa mfano na mahakama zetu, ni kwamba jaji anaweza kufanya hivyo kwa mazingira ambayo yametajwa kwenye sheria zetu. Kwa mfano ile tunaita Cap 16, mazingira mawili kwa raia na moja kwa wasio raia. Mazingira ya kwanza ni kama umeua kwa makusudi, imethibitika pasi shaka kwamba umeua kwa makusudi, wewe unastahili adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Sio kunyongwa tu, kunyongwa tu unaweza ukanyongwa ikakosewa, kunyongwa hadi kufa. Mazingira ya pili wanaita treason, uhaini. Sasa hili la kwanza watu wengi huwa wanakubaliana, lakini la pili la uhaini, unajua kwa mfano kwenye siasa, siku yoyote ile mwanasiasa mmoja anaweza akatamkwa kwa mhaini. Mambo haya ya uhaini ya kisiasa haya ni mambo ambayo ukiruhusu yawe yanatoa adhabu kubwa kama hiyo ya kumnyonga mpaka kufa, tunaweza tukawa pabaya sana, tunatenda dhambi kwa kweli. Mazingira ya tatu ni mazingira ambayo hayawahusu raia, yanawahusu zaidi wale walio kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa mfano sheria ya ulinzi wa taifa, National Defense Act, yenyewe inasema kwamba askari au kamanda ambaye anakuwa amesaliti jamhuri mbele ya adui anaweza akaadhibiwa adhabu hiyo. Sasa katika mjadala wa hapa, mambo yaliyojitokeza mengi ni kwamba kwa kweli adhabu ya kifo imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati, ni adhabu ya kikatili sana. Mtu alifanya ukatili, lakini serikali inakuja inafanya ukatili kuliko hata ule ambao yeye huyo mtu aliufanya. Kwa hivyo inaonekana kama tunatibu ukatili kwa kutumia ukatili. Kwa hivyo wengi hapa wamekubaliana kwamba ipo haja, imefika wakati, kwa kuwa serikali haijatekeleza, maraisi wengi sasa, kuanzia Rais Kikwete, kuanzia Rais Mkapa mpaka Rais Kikwete mpaka Rais Magufuli mpaka sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hakuna aliyetekeleza kumnyonga mtu yoyote. Maana adhabu ya kunyongwa lazima isainiwe, ipewe idhini na Mheshimiwa Rais. Basi inaonekana nchi yetu kisiasa hatuihitaji hiyo adhabu ya kifo. Kwa hivyo ikaonekana kwamba labda tuanze kwa kuridhia makubaliano ya kimataifa kwenye Umoja wa Mataifa yanayosema tuanze kwa kukubaliana kwamba tusiwe tunatekeleza adhabu ya kifo, alafu baadaye tuelekee kabisa kwenye kuifuta kabisa adhabu ya kifo kutoka kwenye sheria zetu, tukianza na sheria mama, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tumekubaliana hapa kwamba tuwe na kazi, tuandae kakikosi kadogo ambako kataweza kuweza kuengage, tunaita kuweza kushawishi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ianze kuandaa sera ambayo itatuelekeza kwenye kuahirisha adhabu ya kifo, baadaye tuje tufike kabisa kufuta adhabu ya kifo katika sheria zetu hapa nchini Tanzania.